Na hapa sasa tunawasomea mashairi ya kuhusu kifo inavyosema kwamba nalilia roho yangu itakufa iondoke. Mashairi haya yametungwa na Ahmad Nasir Juma Balo na imetiwa sauti na Muhammad Abdallah Kadara Bakthir. Uketi mahali tuli nikaza peke yangu, na niazalo ni hili lililo moyoni mwangu, naifikiri ajali siku ya kunyoka kwangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke, itakufa initoke katika jasadi yangu, ndugu zangu niwepuke kwa kadha ya Bwana Mungu, kitandani waniweke wanioshe ufu wangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Tanyoshwa sina kauli waliye wendani wangu, wanitakase mwili sina langu wala changu, sanda ikisha wasili wanikafini wenzangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nikisha sanda kutiwa niletwe jeneza langu, nitiwe kwa kupokewa na mikono ya wenzangu, wende nami sawasawa hadi baiti ya Mungu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nitatolewa nyumbani niwate watu wangu, kifika msikitini waniswalie wenzangu, waniombe amani na maghfira kwa Mungu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Kupendana na kuteka takwepuka nende zangu, ulaji na kujivika na mangi ya kilimwengu, yote yataniepuka yanivate peke yangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Ndugu wakisha niweka katika kaburi langu, ubao tanifunika wanifukie wenzangu, wabaki kuhuzunika ambao wa nyuma yangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Na nishapo kufukiwa papite kazi ya Mungu, umbo litabadiliwa uoze mwili wangu, mwisho tasahauliwa na walimwengu wenzangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Ndugu wataja tele yawapo matanga yangu, wautafune mtele kushukuru kwake Mungu, nami nipweke nilele katika kaburi langu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. Taatwa sina shauri penye maiti wenzangu, Munkari na Nakiri wenye waje kaburini mwangu, waniulize kahari na alo nabii wangu, nalilia roho yangu itakufa iondoke. La tatu taniuliza ambayo ni dini yangu, na la nne litaongoza nitaje imamu wangu, nami nitawaeleza nijaliwalo na Mungu, nalilia roho yangu itakufa iondoke.
Kisha nambiwe kutaja ni kipi kibula changu, na itikadi pamoja na walio ndugu zangu, nisikose hata moja katika kujibu kwangu. Nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nishapo kusailiwa baada ya ufu wangu, malaika tajepua katika kaburi langu, wamuatie Moliwa nami na amali yangu. Nalilia roho yangu itakufa iondoke. Taoza kila kiungo, nyama na mifupa yangu, vya usoni na maungo, na vyote mwilini mwangu, vitageuka udongo kama maiti wenzangu. Nalilia roho yangu itakufa iondoke. Nishapo kubadilika katika kaburi langu, siku moja itatuka paje pazikwe mwenzangu, iwe ni kutanganyika udongo wake na wangu. Nalilia roho yangu itakufa iondoke. Sina pa kuikimbiza, mauti ni haki yangu, mambo yamenitatiza, siujui mwisho wangu. Moliwa ndiwe muweza, nisamehe dhambi zangu. Nalilia roho yangu itakufa iondoke. Zinduka usighurike, ewe kiumbe mwenzangu, hela keti ukumbuke mauti yako ndu yangu. Bure usipumbazike kwa ladha za ulimwengu, mzingatie na Mungu utakufa uondoke. Kadi tamati shairi niweleze jina langu, mtungaji mashuhuri munitambue wenzangu, ni Ahmadi Nasiri Juma Balo babu yangu. Nalilia roho yangu itakufa iondoke. Hayo ni mashairi yaliyotungwa na Ahmad Nasiri Juma Balo ya kuhusu kifo, kusema kwamba nalilia roho yangu itakufa iondoke. Yametiwa sauti na Muhammad Abdallah Kadara Bakthir. Na hapa sasa tunawasomea mashairi ya kuhusu kifo inavyosema kwamba nalilia roho yangu itakufa iondoke. Mashairi haya yametungwa na Ahmad Nasiri Juma Balo na imetiwa sauti na Muhammad Abdallah.